Fund tulianza zamani. Shida tunayo katika Uwezo Fund, tuko na watu wengine ambao wamepewa pesa na hawarudishi hiyo pesa. Ujue dawa ya deni ni kufanya nini? Wengine wanakopa Youth Fund, akiwa youth and a lady, anaenda anakopa Women Fund, tena anaenda kwa group anakopa Youth Fund, Uwezo Fund. Sasa serikali imeamua hizi funds nyingi ziwekwe pamoja, iwe fund moja ambayo itasaidia Wakenya. So hivi karibuni utapata Uwezo Fund, Women Fund, Youth Fund itawekwa pamoja kama biashara fund ya kusaidia watu wetu.
2027 ni William Samoei Ruto kama president, lakini naibu wake hapa hakuna mtu hapa katikati. Wakikuyu wanaleta mtu yao kule anaitwa Deputy President Kindiki, si ndio? Wale ndugu zetu mashemeji wanatafuta mtu yao, wale wa Coast wanatafuta mtu yao, wale watu wa North Eastern wanatafuta mtu yao. Mimi nataka nikusii governor, former governor CS wetu Oparanya, toka nje sasa. Tunaelewana msiani? Atoke asitoke? Atoke asitoke? Atoke nje, hata yeye akue pale kwa meza. Ashikane na Wetangula na Mudavadi wakae pale kwa meza. We want the running mate wa President Ruto 2027 atoke katika jamii ya Waluhya. Tumekosa kupangiwa na kupangwa. Sisi wenyewe tunapangwa na mtoto eh?
Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round. Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window. We must now put our act together, our numbers together, and negotiate properly in 2027. Sisi hatuwezi kuwa vile chairman amesema, wa kuambiwa tu chukua hii ndio imebaki. Saa hii tuko hapa, but we can't afford to continue being clueless, rudderless and networkless. Lazima tushike network.
Hana ubaguzi, amesema sisi wote kama viongozi ambao tunahudumia wananchi lazima atembee na sisi wote pamoja ili kuhakikisha hakuna nafasi ambayo tunaipoteza.
Tumemwona amefika kuwa waziri, yale ambayo anatufanyia. Naomba niungane na Mheshimiwa Aseka, niungane na Mheshimiwa Shinali, niungane na wabunge wenzangu kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo. 2027 wewe uwe candidate wetu pale, naibu wa rais, kusimamia watu wa Kenya kama deputy president.
Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa waziri number 1 wa planning, akawa governor number 1, super governor. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunajua ya kwamba tukimsongesha hapo mbele atatuletea maendeleo. Wycliffe Ambetsa Oparanya, tumekuwa na wewe Vihiga, Vihiga wamekubali. Tumekuwa Busia, wamekubali. Tumekuwa na wewe kwa wale Waluhya wa Mombasa, wamekubali. Tumekuwa kwa wale Waluhya wa Nairobi, wamekubali. Kwa hivyo siku ya leo tuko na Khwisero Declaration. Tunasema ya kwamba nyota yetu ya kupeleka mbele ni Wycliffe Ambetsa.
Moja. Na tumesema 2027 mtu hataenda pande hii ama pande hii, wote tutakuwa mahali pamoja. Na tumeweka huyu kiongozi wetu Waziri Oparanya mbele kwa lazima. Halo, 2027 mtu hataenda pande hii ama pande hii, wote tutakuwa mahali pamoja. Na tumeweka huyu kiongozi wetu Waziri Oparanya mbele kwa lazima.
Halo, kwa lazima shauri Kakamega, sisi ndio kaunti kubwa, rural county number 1 in population in Kenya, na tutaruhusu namba zetu zichezewe. Tukiweka Western yote pamoja, sisi jamii ya Western Province tuko na block ambayo ile vitu tunaona tunapewa ni kama kutupiwa mabaki. Wamesema sisi hatushiki kura wakati huu, sasa kitambulisho ni bure. Rais alitoa amri 2 days ago, kitambulisho ni bure. Vijana wetu tuende tuchukue vitambulisho, wale wanatuchezea kila wakati. Wakati huu sasa tunataka tuonane nao. Muuliza na watu mukwise. Sasa mambo ni hiyo, we must make sure we use.
Rais wetu Ruto ameondoa ile shilingi 300 ya ule ambayo anaitwa new applicant, ule ambaye ana apply kitambulisho kwa mara ya kwanza. Mtoto wa shule ambaye ako chini ya miaka, mwenye amefika miaka 18 ku apply kitambulisho hatalipishwa shilingi yoyo. Sasa mwambie watoto waende wachukue nini? Wakishachukua vitambulisho, sisi tutakuja kuandikisha hao kura, tuweke kura yetu kwa meza, tuone wale watu ambao walikuwa wanatutusi hapa tuna kura, tuone. 2027 ni William Samoei Ruto kama president, lakini naibu wake hapa hakuna mtu hapa katikati. Wakikuyu wanaleta mtu yao kule anaitwa Deputy President Kindiki, si ndio? Wale ndugu zetu mashemeji wanatafuta mtu yao, wale wa Coast wanatafuta mtu yao, wale watu wa North Eastern wanatafuta mtu yao. Mimi nataka nikusii governor, former governor CS wetu Oparanya, toka nje sasa. Tuelewane msiani? Atoke asitoke? Atoke asitoke? Atoke nje, hata yeye akue pale kwa meza. Ashikane na Wetangula na Mudavadi wakae pale kwa meza. We want the running mate wa President Ruto 2027 atoke katika jamii ya Waluhya. Tumekosa kupangiwa na kupangwa. Sisi wenyewe tunapangwa na mtoto
Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round. Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window. We must now put our act together, our numbers together, and negotiate properly in 2027. Sisi hatuwezi kuwa vile chairman amesema, wa kuambiwa tu chukua hii ndio imebaki. Saa hii tuko hapa, but we can't afford to continue being clueless, rudderless and networkless. Lazima tushike network.
Hana ubaguzi, amesema sisi wote kama viongozi ambao tunahudumia wananchi lazima atembee na sisi wote pamoja ili kuhakikisha hakuna nafasi ambayo tunaipoteza.
Tumemwona amefika kuwa waziri, yale ambayo anatufanyia. Naomba niungane na Mheshimiwa Aseka, niungane na Mheshimiwa Shinali, niungane na wabunge wenzangu kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo 2027, wewe uwe candidate wetu pale naibu wa rais kusimamia watu wa Kenya kama deputy president.
Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa waziri number 1 wa planning, akawa governor number 1, super governor. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunajua ya kwamba tukimsongesha hapo mbele atatuletea maendeleo. Wycliffe Ambetsa Oparanya, tumekuwa na wewe Vihiga, Vihiga wamekubali. Tumekuwa Busia, wamekubali. Tumekuwa na wewe kwa wale Waluhya wa Mombasa, wamekubali. Tumekuwa kwa wale Waluhya wa Nairobi, wamekubali. Kwa hivyo siku ya leo tuko na Khwisero Declaration. Tunasema ya kwamba nyota yetu ya kupeleka mbele ni Wycliffe Ambetsa.
Na tumesema 2027 mtu hataenda pande hii ama pande hii, wote tutakuwa mahali pamoja. Na tumeweka huyu kiongozi wetu Waziri Oparanya mbele kwa lazima. Halo, 2027 mtu hataenda pande hii ama pande hii, wote tutakuwa mahali pamoja. Na tumeweka huyu kiongozi wetu Waziri Oparanya mbele kwa lazima. Halo, kwa lazima. Shauri Kakamega, sisi ndio kaunti kubwa, rural county number 1 in population in Kenya, na tutaruhusu namba zetu zichezewe. Tukiweka Western yote pamoja, sisi jamii ya Western Province tuko na block ambayo ile vitu tunaona tunapewa ni kama kutupiwa mabaki.